Wa marhaba mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, natumai umzima wa siha. Hujambo na karibu katika taarifa yetu kwa siku ya leo. Wahenga husema kwamba uzuri wa nyumba si mlango, ingia ndani uone. Sasa hapa nimekushogezea habari kutoka kisiwani Pemba, wilaya ya Kaskazini, maeneo ya Vuma Wimbi Makangale. Kuna wanafunzi ambao wameelekea katika maeneo hayo, kike kiume, na mchanganyiko huo umegundulikana kwamba walikuwa kila mtu na mwanamme wake, ni wanawake lakini kila mtu na mwanamme wake, ni wanafunzi. Ni habari ya kusikitisha, lakini mwanadada wetu kutoka maeneo ya wilaya ya Micheweni amejaribu kulitolea ufafanuzi suala hili. Hebu twende tumsikilize.
Yaani tunasema wazee, nyanyuka, hebu nyanyukeni, mnakaa kitako nini hapa? Na we miaka mingapi? 16. Na we 17. Na we
Sogeni, sogeni.
16. Na we 15.
Sogea, sogea huku.
Njoo hapa.
Sogea, sogea. Sogea.
Na we miaka mingapi?
18.
Kwa hiyo tunaona hii halisia. Yaani tunaiona jamii yetu ilivyo. Hawa wameshuka kwenye Noha. Mmepanga gari gani? Mmepanda kwenye Noha, umri wa miaka 15, umri wa miaka 18. Yaani jambo ambalo baada ya kufika hapa Vuma Wimbi kila mmoja ana bwana wake. Kwa hiyo mzee wao ama wazee wao watakuja kuwafata kituo cha polisi Micheweni. Mshanifahamu? Wazee wenu watakuja kuwafata kituo cha polisi Micheweni, waje watupe hizo sababu. Alafu lakini sisi wazee wenu yani hata hawana habari hasa kitu gani ambacho kimo. Kila wakati tunazungumzia udhalilishaji huu. Mtoto wa miaka 16 unatoka nyumbani unakuja zako huku ukiwa una bwana. Mzee yuko nyumbani katulia, basi atakuja kukufuata kituo cha polisi Micheweni. Hapa atekee kuja aje na mtu mzima miaka 18, ushamchukua huyu mwenye miaka 15, ni tatizo. Naombeni sana msisababishe matatizo, na nawaambieni wazee wenu watakuja kuwafata kituo cha polisi Micheweni. Ni lazima tusaidiane huu ulezi.
Naam, basi hayo mpenzi mtazamaji ndiyo alotokea maeneo ya kisiwani Pemba, Vuma Wimbi Makangale, mkoa wa Kaskazini Pemba. Je, tumejifunza nini? Na je, tutakubali watoto wetu kuelekea safari wanaita day out kila Jumapili ama Jumamosi? Unadhani nini ambacho wanaenda kufanya watoto wetu? Toa maoni yako kupitia peji yetu ya YouTube, andika Djstv, ndo habari ya mjini.